Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Nazungumza na nyinyi ambapo mwasema mwajua dini sana. Acha mali wewe umeatakitwa wazi. Umeacha unywele wazi. Ha, mimi unywele wangu uko wapi hapa? Huu wenyewe ni mkia wa punda. Nywele zangu nyekundu kama binzari ile nyekundu ile binzari ya karipoda. Nizifunika unywele wangu humo ndani. Huu ndio mtandio wangu. Kisha mnajifanya mnajua dini. Halafu Amali sijui kifua changu dera langu paka huku juu. Jamani, lakini mpaka nije niwachangamshe. Maanake usu unywele wangu sijabandika. Sijabandika yenyewe iko wazi, uone. Nifanya kulivaa tu kama mtandio, maanake unywele wangu ndani kama binzari nyekundu. Ile binzari ya yelu ile ndio nywele yangu humu ndani sasa. Naambia jamani, Amali ni Ramadhani hii inafunika nywele. Hii ni nywele yangu hii jamani, tangaluni Amali akara nywele ndefu hizi nywele hizi yenyewe nimefanya kuzikopa. Nimezikopa kwa punda hizi nywele nikazitia ndani ya kichwa changu. Wewe unakuja unaniambia Amali Ramadhani, sawa Ramadhani nafunga tena, sina ukucha, ungeniambia ukucha hapo, kucha sijaweka. Jamani, unywele wa punda huu ndio mtandio wangu, unywele wa punda huu nimeubandika, unywele wa punda. Unywele wa Amali ndani ukiuona unakimbia, maana yake ndani uko muyelo huu unywele huu. Kama zile kalipoda ndio unywele wa Amali humu ndani. Je, wauona hapa? Ah, mniache. Ojeni kwanza. Lazima wasemeshe. Lazima wasemeshe. Na miss kuwasemesha. Mimi nywele zangu zindani. Amali mridhishe Allah. Ndio, nimridhishe Mwenyezi Mungu wangu. Tatizo ni unywele. Kama waziona haki ya Mungu navaa mtandio sasa hivi. Nywele zangu waziona hapo ulipo. Mchawi nyanya yako, kafiri baba yako. Tena kumbe wewe waitwa Damaris, kumbe wewe pia wewe ndo kafiri, maana yake waitwa Damaris. Wewe ni kafiri, maana yake waitwa Damaris. Nyinyi mwajua dini kweli? Nyinyi mwajua dini. Funika unywele wako. Funika unywele wako. Unywele wangu ndani wapi? Hauna. Nimeufunika na hili liwigi la punda. Mimi napenda kuwaudhi huwa. Huwa napenda kuwaudhi sana. Yaani mimi Amali napenda kuwakera. Huwa napenda kuwaudhi. Uwifa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam Mish Joria. Baby Mish Joria ni nani? Mishi. Leo tupo tuzedi Misha imenita wifi. Nani? Amjui. Leo tuko tuzedi. Nazbe Mishi nani wewe nakuuliza? Subhanallah. Nazbe wacheka. Nimejipamba wapi? Huu ni mkorogo nimevaa, nimepaka mkorogo wangu wa harusi, umeniremetesha. Ha, nimejipamba wapi? Angalia nyusi zangu hizi, sijazipaka lolote. Sina lipusitiki. Sina lipusitiki, sina, angalia kucha zangu.
Ile haijafutika. Walai nilikuwa naomba guys, huu Mungu anasikia nyinyi. God hears. Nilikuwa natamani niishi nyumba yenye mwanamume ametoa pesa yake akalipa deposit. Thank you love. Chinanu, thank you. Unajua kuna halal, yeah, there is a halal, but halal unasimama mwenyewe. Unajiangalia food, unaangalia rent, watoto wako pia unaangalia chakula mwenyewe. But kuna hii halali yenye nilikuwa nikiomba kwa Allah na Mungu amenipatia. Halali ya mwanamume mwenye ataangalia watoto wangu kula, halali ya mwanamume mwenye atanistiria mamangu, halali ya mwanamume atakayenilipia rent mamangu, halali ya mume atakayenilipia rent mimi mwenyewe. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameitikia. Amen. Salma kubeba. Penny, namba yangu ya simu ni ile ile.
Hii halali yenye mimi niliomba kwa Allah. Alafu yule ustadh, if you remember I posted the audio of ustadh mwenye aliniambia Amal, naenda zangu Maka, niambie Amal nikuombe nini, ama tia dua yako hapa niende nikupelekee Maka na nikuombee. Na wallahi ile dua ilipelekwa mwezi wa kwanza tarehe 6. Mwezi wa kwanza tarehe 6, tarehe 3. Mwezi wa kwanza tarehe 3. Ustad alirudi hapa mwezi wa kwanza sijui tarehe 12. Tarehe 16 I got this guy. Nilipata huyu mwanamume on 16th. Tena hiyo tarehe 16, guys, let me now today explain. Hiyo on 16th nilikuwa nimefika kooni, auctioneer. Auctioneer was there. Hiyo tarehe 16, haki ya Mungu ndo Mwenyezi Mungu aliniletea mimi baraka. It was on 16th January. Auctioneer came to my gate. Wakanibishia. I didn't go outside. Kwanza nikawajibu vibaya. Wakaniekea hiyo auctioneer kwa mlango, kwa gate. Wakaniambia kwamba wamenipatia 14 days I clear the arrears zenye yule fala aliacha. Kuna arrears zenye yule fala aliacha. Ndio yenye nilipatiwa kwa mlango. Mimi nyinyi Mungu, wewe. Achana na Mungu bwana. Sungura mjanja wataka nini? Na niko na mali unaongea vibaya. Chinanu wallahi akaniwekea kwa mlango kwa huyo auctioneer anaitwa Wambua. Walaikum salam, walaikum salam. On 16th, let me tell you the story. On 16th January, I was in a big depression. Hiyo 16th, huyu jamaa mwenye amenioa, the guy, huyu mwanamume alinibikiri. Yeah, Allah is great. Yes. Walaikum salam Lea Mwaka. Lea, long time Lea, how are you? Ushanisikia? Saa 5:30. Naweza wa screenshotia. Saa 5:30. I can screenshot you that umbea. That umbea. The boy mega simpendi tangu ani heartbreaking kwa class 7 nilimkas. Nikamwambia na yeye utaoa ukiacha. Na imagine kasi yangu ilimshika. Nikanishika paka na mimi nikiolewa na achwa. Na the same thing anaoa akiacha. Hiyo kasi yenye nilimpata kwa class 7. Mimi guys, mimi nilibikiriwa kwa jiwe. Guys, mimi nilibikiriwa kwa jiwe. Pale kwetu kulikuwa kuna mawe kubwa, watu wanaketi. Siku hiyo ilikuwa ni my late brother ambapo he was a cripple and nimemlaza pale kwa mlango. Mamangu hayuko. This guy ni Ramadhani, kwani naongea vibaya? Aiwe na wewe usiniletee maneno yako hapo. Usiniletee ni sitaki kukumbuka. Lakini Lea, thank you. Lea ni Zawadi 0796270651. Nione mpesa Lea. Mrs. Mirumiru. Mrs. Mirumiru, you are my best friend. Mrs. Mirumiru, you are my best friend.
Wewe baba Sonko, hata kama nimeolewa basi ndo kipeto sipati. Nataka kipeto. Mwanayo yataka kipeto. Sasa ingekuwa ninaolewa sasa ndo matumizi pesa zinazotumiwa na baba iwe hakuna. Ndo mie mwa kipeto nenda mbetsa nenda leu. Nanakuyo nenda leu si ati Amali Sonko wameolewa alafu ufundo ati sijui ati kani mimi naona aibu kumwambia nataka kipeto bwana Sonko. Baba yangu Sonko nataka kipeto. Jamaa ndio nikaambia watu wengine kule nje ndio julikane kuwa umekosa kunipa. I need kipeto. Mzee Mike Mbuvi Sonko, I need kipeto.
Mke wangu, mbona una mabegi tena kulikoni?
Naam. Siko na mabegi mimi naona.
Mm.
Na imejaa. Naona tukatafute nyumba karibu na kwa asphalt hapo.
Manake sivyo kwa hizi package Asfat yaniletea. Ama unaje mume wangu, ngoja nikosea ni.
Sasa si uzuri yoleta paka nyumbani, mbona tena?
Yualeta mpaka nyumbani. Lakini sasa mume wangu. Mimi naona boda boda pia yachelewa. Bora mume wangu nihamishe hapa, niende nikaketi kwa Asfat pale.
Labda sisi urudishe hiyo begi amba tukatafuta hiyo nyumba hapo karibu na hapo ndio.
Sasa narudisheje? Na nikirudisha itakuwa mambo ya kuchelewa, mume wangu halala twende.
Ngoja.
Maanake mimi bibi harusi wa juzi na kupika jamani.
Sasa hilo begi umeweka nguo zako peke yake ama na zangu pia?
Nimekuwekea na zako mume wangu.
Ngoja nijimwagie maji.
Ajimwagie maji twende kwa Asfat, maanake sasa vile nilivyokuwa mimi sielewi. Naona boda boda pia yanichelewesha.
Sawa.
Maneno ni kwa Asfat, ogopi.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.